Zitakuwa bayana siri.
Mwingi wa rehema kwa kutuwezesha leo sote kuweza kuhudhuria mahafali haya. Lakini pia nawapongeza ndugu zangu ambao mmepata nafasi ya kuzungumza mambo mengi ambayo pengine ni maandalizi bora kwa ndugu zetu baada ya kumaliza mitihani yao. Ninashukuru umenipa dakika 5, nitazitumia vizuri dakika 5. Ingawa sisi wanasiasa dakika 5 kwetu ni kama masaa 3 4 na kuendelea, lakini leo nitazingatia utaratibu ambao nimepewa. Ndugu zangu, nina mengi ya kuongea na nyinyi, mengi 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 sana, hasa ndugu zangu ambao mnakwenda kufanya mitihani, lakini pia wazazi pamoja na viongozi ambao wako meza kuu. Naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wakati mwingine kama tutajaliwa uhai na kupata nafasi, basi nitayazungumza hayo ambayo nilitamani sana ningeyasema kwa ajili ya kesho yetu, kesho kutwa yetu na siku zinazokuja, kama Mwenyezi Mungu akitujalia uzima na afya. Kwa majina naitwa Shaban Yusuf Shaban, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini, ni mwenyekiti wa wenye viti wa wilaya kanda ya kati, lakini pia ni katibu wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Dodoma, ambao mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano hii ni Daktari Sheikh Alhaji Musa Salum aliyekuwa sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia nina nafasi kadha wa kadha wa kadha, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ni kitu ambacho nilitamani sana ningeongeeni na nyinyi siku moja, walau basi tukatufahamu ubora wa kuwa katika nafasi za uongozi, hasa kwa vijana wa Kiislamu. Kwa hiyo inshallah kwa Mwenyezi Mungu tutapata nafasi. Mimi niseme mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo ningependa kulisema, mnakwenda kwenye mitihani yenu ya kidato cha 4. Mwalimu amezungumza mambo mengi sana ya msingi ambayo yanatija ndani yake. Cha kwanza ni kutuliza akili na kuamini katika kile ambacho ulikuwa ukisoma ama kufundishwa. Lakini pia mtangulize Mwenyezi Mungu katika yote ambayo unakwenda kuyafanya. Yale yatokanayo achana nayo, subiri wakati sahihi wa matokeo, uyapokee matokeo kama yalivyokuja na usiyapokee katika njia nyingine tofauti. Sifa ya Muislamu linapokuja jambo zuri basi aseme alhamdulillah, na linapokuja jambo baya pia aseme alhamdulillah. Ndivyo ambavyo nimemwelewa mwalimu na natamani ikawe hivyo. Lakini nakwenda katika jamii, nakwenda manyumbani, wengine pengine watakwenda nje ya Dodoma, wengine watabaki ndani ya Dodoma. Langu ni moja. Mwaka 2024 tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mwaka 2024 tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi nina dhamana kubwa sana ya utekelezaji wa ilani ndani ya wilaya yangu ya Dodoma, kwa maana jiji la Dodoma. Moja ya masikitiko yangu katika sehemu zote nilizotembea, sehemu zote nilizofika, katika vijana 100 wa Kiislamu basi viongozi ni vijana wawili. Inasikitisha sana. Sijajua TAMSIA inawalea vipi hawa vijana, au TAMSIA zilizopita zimewalea vipi wale vijana, au wale viongozi waliokuwa na dhamana kuongoza TAMSIA sijui wamepotelea wapi, au wale ambao wana dhamana kuwalea hawa vijana ambao wamekuwa viongozi katika TAMSIA kuongoza vijana wa Kiislamu walikuwa na madhumuni gani na malengo gani juu ya vijana hawa katika kukusanya pamoja, kwa maana ya kuwa ni kama taasisi inaitwa TAMSIA. Kwangu mimi inawezekana ikawa si maneno mazuri, lakini ni masikitiko makubwa sana. Nasikitika sana. Hata katika ngazi za kitaifa na kadhalika sijaona, kwa sababu nakaa na vijana nchi nzima, nakaa na viongozi mbalimbali Tanzania bara, sijaona Waislamu wakiwa kipaumbele katika masuala ya uongozi. Lakini uongozi unaanzia wapi? Uongozi unaanzia TAMSIA, uongozi unakuwa katika jamii unaishi na kadhalika na kadhalika. Na ili kesho tukazungumze maneno yaliyo bora kwa ajili ya vijana wetu wa Kiislamu na vijana wanaokuja wa Kiislamu, ni lazima tuwe katika mfumo wa uongozi. Lazima tukawaandae vijana wa Kiislamu katika uongozi. Tukiendelea kuongoza, umezungumza mwalimu hapa, tukiendelea kuongoza maana yake tutapangiwa kila la kufanya. Hata kama tuna mawazo mazuri ya kuweza kushauri, hatutoweza kufanya hivyo, kwa sababu unaposhauri watu wanapokea, wanakaa vikao, wanaangalia lina tija, wanalipitisha, lina tija, wanaliweka pembeni. Lakini ukiwa na nafasi ya uongozi, utashauri na utasimamia na litatekelezwa. Yawezekana kuonekana ni mambo ambayo pengine hatupaswi sana kuwa nayo, lakini binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu amenionyesha umuhimu wa kuwa katika nafasi hiyo. Kwa natamani wakati mwingine TAMSIA, tunapokuwa na madarasa yetu katika mashule na kadhalika, hebu tusisitize na haya, yana nafasi kubwa sana sana. Natamani siku moja katika ndoto ya taifa letu ya Uislamu wetu, humu tukapata mawaziri, humu tukapata wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Ni mashahidi, sitakusema mambo mengi sana, sina kaonekana kama natengeneza vitu visivyokuwa na msingi. Lakini nataka nikwambieni, pamoja na nafasi nilizonazo mimi, kwa nafasi yangu mwalimu, nimeshakuwa mratibu wa Jamhuri na Hijra, anayefahamu historia ya Hijra na Jamhuri ya wanafunzi kusomea nje na wengine kukosa nafasi ya kukaa. Wallahi na hapa Mwenyezi Mungu ilikuwa ni juhudi zangu mimi nikiwa mratibu wa hizi shule mbili.
Nimeanza uongozi nikiwa mdogo sana. Nimeajiriwa Hijra Seminari nikiwa na miaka 18. Nikitumikia Hijra na Jamhuri. Niliyofanya wanajua wao nilowaacha na walikuwepo. Kwa sababu nilikuwa nikipenda kushiriki nafasi za kiuongozi na kadhalika. Kuweni katika mustakabali huo. Naweza kusubutu na kusema pengine mimi ndio mtu ambaye nilikuwa na umri mdogo niliweza kujenga ushawishi mkubwa katika tamthilia hii ninayozungumza leo, kufanya mambo makubwa zaidi na hata kushiriki katika mambo ya kijamii. Leo sioni, nilizoea tamthilia watu wanakaa mpaka juu huku, wanakaa mpaka mbele huku. Leo unaona tamthilia iko namna hii, binafsi siwezi kufurahia jambo hili. Lakini tulioko tukawa mabalozi kuwasisitiza vijana wa Kiislamu. Siku zote wanasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Udhaifu ni kutokuwa pamoja, haimaanishi ukawa Muislamu. Shiriki jambo la Kiislamu, shauri. Huo ndio umoja. Si umoja wa kuvaa kanzu, pengine kuvaa abaya na kadhalika, ukajiona ni miongoni mwa Waislamu na pengine ni sehemu ya Kiislamu. Hapana, huo ni udhaifu, kwa sababu tunahitaji mawazo yako, tunahitaji nguvu yako, tunahitaji uwepo wako, ili tuwe na nguvu ya pamoja kimawazo na kivitendo, tukatimize ndoto zile ambazo tunazitamani siku zote. Wallahi, siku moja mtanikumbuka kwa haya ninayoongea, kwa sababu naona athari ninayokutana nayo. Nakosa watu pengine hata itokee nafasi nimchukue mtu nimweke sehemu, nakosa. Ni kwa sababu hakuna. Na kama wapo vijana wa Kiislamu, wengi ni wajuaji, wengi ni mamwinyi na kadhalika. Kwa tunapata tabu sana wakati mwingine na huwa inauma, lakini hakuna namna, nitafanya kazi na yeyote maadamu anataka kuzingatia utaratibu, kwa sababu tu ya utaratibu unaruhusu. Natamani siku moja tupate muda tuongee na viongozi walau tuyafanye haya, lakini la mwisho kumalizia, napewa muda wangu umeisha. Mimi niombe taasisi zenye dhamana ya Uislamu zinafahamika. Hebu taasisi hizi sasa zikathubutu kuingia moja kwa moja kwa vijana hawa na kuwatengenezea mazingira bora ya wao kufanikiwa. Leo mwenyekiti Amir unazungumza miradi, sikatai utatengeneza mgahawa, mazingira ya maandalizi ya mgahawa huo kunufaisha vijana wa Kiislamu ya kwako shekhe. Huko mtaani kuna ushindani, lakini taasisi zilizoko juu yetu mnazijua, sitaki kuzitaja, zikasimame kutupigania, zina uwezo huo, zina mamlaka moja kwa moja kukutana hata na mkuu wa nchi. Hebu wakasimama kutusaidia vijana tuweze kufikia ndoto zetu. Zamani kuona siku moja vijana wa Kiislamu wakisimama wakiwa viongozi katika mimbari wakisema dhidi ya vijana wenzao, wakiwapigania vijana wao. Ndugu zangu, na mambo mengi sana ya kusema, lakini muda si rafiki. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya machache ambayo amenijalia nimeweza kusema, lakini karibuni sana ofisi za Umoja wa Vijana wilaya ya Dodoma mjini. Tuko imara, tunamsimamia rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa makubwa anayofanya, anayoendelea kuyafanya, na mimi niwaombe nyote mkaungane kumheshimisha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yanayozungumzwa nyuma ni porojo na maslahi ya wachache ambao pengine wanataka kushibisha matumbo yao, lakini mama anafanya kazi. Nataka niwahakikishie, nimetembelea miradi, nakagua miradi, najua miradi, nasoma miradi. Lengo la mama ni zuri, lakini lengo la sasa wengine ni baya, kwa sababu wanataka kushibisha matumbo yao. Baada ya kusema haya, niseme nashukuru sana na Mwenyezi Mungu akuongezeni katika kheri katika mitihani yenu, akupeni baraka, nguvu na afya iliyo imara. Basi kesho mkatuheshimishe Waislamu na jamii ya Kiislamu na taifa la Tanzania. Asante sana.